Ile. And then nimefanya naye kazi hapa hivi karibuni, show ya Simba Day. Yeah. Analipa vizuri.
Kwa hiyo kwenye moyo ndo ukalipa paka ukasema, Mbosso.
Of course, Mbosso anaelewa. Mbosso anaelewa kama huyu niga namlipa.
Inamlipa. Okay, nje ya WCB kuna wasanii pia unafanya kazi.
Anaelewa.
Kama unaona video yako ya mwisho Instagram kupost ilikuwa unatiza nyimbo ya Barnaba,
No, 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 no. Abby Chams na Harmonize.
Abby Chams na Harmonize.
Yeah.
So, changamoto gani pia unapitia kwa wasanii wengine kama kina Harmonize, kina Abby Chams na wasanii wengine wengine?
Changamoto ni za kawaida tu kama wasichana kupata changamoto ni kawaida kupata kazi. Harmonize sina chemistry naye, lakini anafanya kazi vizuri pia na mimi. Shout out to yeye pia. Amefanya kazi na mimi vizuri, ametreat vizuri na Abby Chams. Abby Chams pia ni among of my boss pia.
Yeah.
Yeah.
Ni ngoma yako ya kwanza kufanya na Harmonize?
Of course. Ni ngoma yangu ya kwanza kufanya naye na Harmonize.
Yeah. Tuna link up. Tunakuja tunaona March mwaka huu. Ulikuwa back, ulikuwa bench, lakini tunaona March mwaka huu Angel Nyigu kama ulivyosema hapo awali ni rafiki yako, sasa hivi ni kama ndugu, amekuja tena na akakutambulisha tena kuwa umerudi tena katika tasnia ya dancing.
Sana mitego. Sana mitego.
Ulikuwa kimya, ulikuwa kimya kwa muda mrefu, labda mashabiki zako wanataka kujua nini kilikufanya mpaka ukawa benchi kwa muda kama wa mwaka. Hatukukuona katika video yoyote, hatukukuona katika matamasha, stage zozote. Kipi kilikufanya mpaka ukawa benchi kwa muda wa mwaka mzima?
Kwa sababu nilikuwa na mimba. Nilikuwa na mimba, nishajifungua, natakiwa nilee mtoto, mtoto nizoee na mimi nimzoee. Nampenda mwanangu. Yeah, nilikuwa na mimba. So nikakaa, oh, ukiwa na mimba utafanya nini? Yo.
Yeah.
Wamama oe. Mama kama mama, yani sijui. I don't know, like hii Mungu ndo anayejua tuna hustle vipi. Na mtoto nahisi mtoto anajua kwamba mama hapa ana hustle, mama hivi, although siwezi kutoka nyumbani bila kumwombea. Yani asisumbue, asilielie ovyo hivyo, although na dada wa kazi pia. Kwa hiyo mimi kwenye muda wangu wa mazoezi lazima nimuonyeshe reaction fulani hivi mtoto. Wamama wanajua. Ndio watakapojifungua mtaelewa. Reaction ya mtoto kwamba natoka, itabidi nimbembeleze sana, apumzike, alale, nimpe malezi bora hivi na hivi, yani hivyo akipumzika namwachia dadangu wa kazi.
Na sometimes pia unatakiwa labda sometimes unakuwa una show usiku. Una maintain vipi usiku, mtoto unamwacha mwenyewe labda usiku, show inaisha labda alfajiri?
No, namwacha na babake.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Mtu wa kazi.
Mtu wa kazi hapa. Yani nimeitwa kufanya kazi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo namwachia babake. Babake huwaga analea mtoto vizuri sana. Kwa hiyo nimempa hongera kazi yake. Lakini kukaa na mtoto mdogo very complicated.
Yes. Zuchu alikuwa bosi wako.
Oh.
Alikuwa bosi wako as official dancer. Kuna madansa wengi lakini kuna wale main ambao tunawaona na tunajua kabisa tukimzungumzia Karen, Angel Nyigu, Ashurei, Zoa na wengine, Baby Drama, mlikuwa nyie kama official dancers wa Zuchu. Alipo Zuchu tunawaona nyinyi, lakini sasa hivi kundi lote hatulioni, tunamwona Ashurei peke yake. Kipi kimefanya nyinyi wengine mmekuwa bench na mpaka mnabadilisha pale juu official Zuchu katika bio zenu za Instagram, hamna tena official Zuchu dancers, hamna official. Kipi kimewafanya muwe bench?
Mimi nilitegemea kurudi kwa Zuchu. Of course watu wengi swali lilikuwa inawapa headache kidogo, kwa sababu kwenye video ya Hujanizidi na The Voice nilikuwa nimerudi. Changamoto hapa na pale nikatoka. Hiyo changamoto sasa ndo nitakiwa niiseme, si ndio?
Yeah.
Aya. Mimi nimerudi kwa Msanii wangu wa mimi bosi wangu wa zamani Zuchu. Nimerudi kwa sababu aliniambia kwamba ukitaka kurudi hivi, kwa sababu mimi nilimwambia kwamba siwezi kusafiri kwa sababu ya mtoto. Ikitokea mtoto akiwa na mwaka nitaweza kusafiri. So ilifikia hatua nikiwacheki hivyo anakuwa busy. Of course Zuchu yuko busy. Zuchu yuko busy of course na kazi nyingi. But alichonijibu mara mwisho ni kwamba mimi sikuwa na madensa vizuri. I don't know ni madensa gani ambao sikuwa vizuri nao, I don't know. Anasema kwamba mimi sikuwa na madensa vizuri, sikuonyesha ushirikiano na madensa. I mean kama kuna changamoto fulani na madensa wenzangu waliopo sasa hivi. So nikamwambia yeye kudeal na issue ya madancers hawezi kudeal nayo. Itabidi anadeal na watu wengine tena, so dancers tena. So all in all nilichofanya nika move.
Hiyo ndo sababu kubwa. Haukudili na madansa vizuri. Na tunaona kati hao madancers wanaozungumzia, maana nyinyi mlikuwepo huko wewe, Angel, Baby Drama, kina Shirendo, hiyo crew.
No, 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 tulikuwa zamani tulikuwa mimi, Angel, Baby Drama na Zoa.
Yeah.
Drama akatoka.
Before wewe.
No, Drama akatoka. Tukamuingiza Ashurai. Yeah. Ashurai ni mbadala wa Drama. So ikawa sasa ikawa Angel, mimi, Nzoa, Ashurai. Angel akatoka. Kabaki watatu. Mimi, Ashurai, Nzoa. Mimi nimetoka. Wabaki wawili. Ashurai na Nzoa.
So unahisi hao wawili ndo walisema kuwa hauwapi ushirikiano?
I don't know, lakini nawachekigi naongea nao vizuri. So I don't know changamoto iko wapi.
Lakini story behind Baby Drama, nani Angel Nyigu alisema kama story Zuchu alimind baada nyinyi kuwepo, baada wao au wote uliwataja walikuwepo katika baby shower yako mwaka mmoja huo sasa uliopita. Na hapo alikuwepo na Doris ambaye zamani alikuwa manager wa Zuchu, na kipindi hicho Zuchu alikuwa hayuko naye karibu, yani wana utofauti, lakini nyinyi mmeonyesha kama nyinyi ndo mpo naye, yani mmeonyesha cooperation ku vibe naye. Kwa hiyo Zuchu hakupendezwa na iko kitu. Pia hiyo ilikuwa ni sababu Baby nani Angel Nyigu yeye alivyosema, hiyo pia ilikuwa ni moja ya sababu yeye kutoka. Wewe pia unahisi hiyo ni moja ya sababu ya Zuchu kukukataa na labda kuleta kisingizio kuwa wenzako wanasema huwape ushirikiano baada ya hiyo kesi?
Maybe na mashiko fulani hivi, ina mashiko. Lakini hiyo kusema baby shower ilikuwa ni kwenye baby shower yangu. Hiyo sijajua kwa sababu mimi nafanyia baby shower nilikuwa sijui chochote. Nimepigiwa simu, nimefika pale nikaona wenzangu, yo, mpo. Kwa nini mmenifanyia surprise? Yaani wamenifanyia surprise, jenda ya mtoto anajua. Wameongea na baba mtoto wangu. Kwa hiyo nimeshangaa tu baada ya pale kwenye grupu nikaona Zuchu ka left, nimeona Doris naye ka left, Angel ka left. Sasa yo, mimi nani nibaki? Shwa. Japo kwa hapo nilikuwa kwenye mimba. Mimba yangu ilikuwa kubwa sana. Tangia kwenye hiyo baby shower yangu sasa ndo itakuwa imeleak sana kwenye upande wao. I don't know sasa ilikuwaje. Sijajua ugomvi wa Doris na Zuchu.
Zuchu.
Sijui mpaka sasa hivi.
Lakini unahisi pia ilianzia katika baby shower yako.
Maybe cause nikisikiliza hiyo issue kusema baby shower inani cut off cause ni baby shower yangu mimi. Of course najisikia vibaya.
So wewe mwenyewe ulijisikiaje baada ya baby shower ukaona Zuchu amelefti Angel na Doris? Huoni hiyo ndio ilikuwa sababu mpaka yote kupelekea nyinyi kutawanyika?
Nijisikia vibaya. Hata wewe mwenyewe ungekuwa wewe, ungejisikia vibaya sana cause labda ni mimi tu ama watu wengine inakuwaje hivi na hivi, lakini kwa tetesi nilizosikia kwamba Zuchu hakuambia chochote. Hakuambia chochote.
Kuhusiana na baby shower yangu, maybe ndo alichoma mahindi.
Mind, yeah. Ndio sababu pia kumunfollow katika Instagram.
No. No. Hapana. Sijui nisemaje. Zuchu aliniunfollow ni kitambo, aliunfollow watu wengi sana. Kwenye hiyo upepo na mimi nika-unfollowiwa. Sure. Na mimi I have a manager guys. Guys, na manager wangu.
Yeah.
Hii naacha nimpe msala manager. Manager wangu wakati anapunguza watu Instagram kwenye followers wangu wanapunguza,